Minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tena napenda tena tukumbushane swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake Mwenyezi Mungu ametuleta duniani, ametuumba na lazima tuwe na huruma na tuwe na mapenzi. Hapa hapa tena kwa Ukhty Raya kwenye studio yetu ya miogo. Maanake kuna msikilizaji wangu mmoja amenichekesha, ameniambia, "Bwana Ukhty Raya, studio ya miogo hiyo." Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin, tunashukuru studio yetu ya mihogo ipo, tunaendelea. Yani hii kukuonyesha wewe msikilizaji wetu, sisi ni wakulima wazuri wa mihogo, lakini hatuwezi kuacha kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa tunalima mihogo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, leo tena tunataka tuzungumzie swala zima la kumhofu Allah. Hatutoki hapo kwenye sentensi hiyo, kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kufanya matendo mema. Leo hii tutazungumzia wafanyakazi wa ndani, wafanyakazi wa maofisini, wafanyakazi wa kila section. Ewe ndugu yangu katika imani, muogope Mwenyezi Mungu, haswa wewe bosi. Mabosi wengi hawana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanawadhulumu wafanyakazi, hususan wafanyakazi wa ndani, wanapata misukosuko sana, na ndio maana leo hii wafanyakazi wa ndani wamekuwa ni makatili, wanaua watoto wa mabosi, wanalisha sumu watu wanafanyia vitu vya ajabu. Kutokana na nini? Wameona mabosi wao wengi hawana huruma. Ewe ndugu yangu, kuwa na huruma ya kuweza kumwonea huruma binadamu mwenzako, kwa sababu binadamu mwenzako anatumia damu, hatumii petroli, anatumia damu kama wewe unavyotumia damu. Kwa hivyo lazima muonee huruma, kwa sababu huyu ni binadamu na wewe ni binadamu. Kwa hivyo lazima uwe na huruma ya kumwonea huruma huyu mfanyakazi. Leo hii majumba mengi, mfanyakazi akimistake akavunja glasi analipishwa, akivunja sahani analipishwa. Huyu mtu anakuwa haitambui kadari, kwa sababu ukivunja hata wewe unaweza ukavunja, hata mtoto wako anaweza akavunja. Kwa hivyo ewe ndugu yangu, popote ulipo, unaponisikia, muogope Mola wako. Hai vitu vya duniani vya kupita, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu gani tunakifanya katika ardhi hii na dhuluma ya kuwadhulumu wafanyakazi. Wafanyakazi wanapitia magumu sana, na ndio maana leo hii wanafanya mambo mengi ya ajabu. Wafanyakazi wanakuwa wachawi, wafanyakazi wanakuwa wezi, wafanyakazi wanakuletea majambazi kutokana na jinsi wewe unavyoishi naye. Kuna mwaka mmoja nilimshuhudia mimi mtu amekuja kunihadithia, kuna nyumba fulani mwezi wa Ramadhani ni Waislamu, umeona, na wengine wanaishi pamoja na jamaa zao. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanafunga kutwa nzima, wafanyakazi wanafunga na mabosi wanafunga. Inafika muda jioni wa kufutari, wafanyakazi wanaambiwa wasubirie nje wafuturu kwanza mabosi, na mabosi wanapiga stori. Wakimaliza hapo wanatoka, wanawaita wafanyakazi wanafuturu. Kwa hivyo tunachosema, dini ya Kiislamu ni dini ya amani, dini ya upendo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha upendo, ametufundisha huruma. Wewe huu ukatili unaupata wapi? Unamfuata mtume nani? Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma, alikuwa na mapenzi, alikuwa akiishi na watu kwa wema. Kwa hivyo lazima wafanyakazi wanatakiwa watazamwe na muangalie, na lengo lao pia muwape haki zao. Leo watu wanadhulumiwa haki zao. Mfanyakazi anafanya kazi kama punda. Ukishakuwa bosi tena ndio bosi umekaa tena wewe ni mtu wa kutembea tembea tu kutalii, lakini kila kitu anafanya mfanyakazi, hata kumwonea huruma na kupigwa, watu wanapigwa. Tumekutana nayo haya, wafanyakazi wanapigwa, anakatwa mshahara. Jamani, itakillah, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Maofisini pia tazameni vijana wenu wanafanya kazi kwa shida, wanafanya kazi kwa ugumu. Leo hii wewe bosi unakaa kwako, unakula raha zako, mfanyakazi unampitishia mshahara wake. Umeona? Jamani, tunaongelea wafanyakazi, haijalishi ni wa ndani, haijalishi ni maustadhi. Tena hao maustadhi ndio sitaki hata kugusa. Maustadhi leo hii wana yaani, ustadhi akiwa na kanzu ya vilaka vilaka vinaulizana, wewe umekuja lini, utaondoka saa ngapi? Yaani hao ndio wanaonekana ndio maustadhi. Umeona? Ustadhi hathaminiwi kabisa wa madrasa. Sijawahi kukuta ustadhi ambaye bwana wewe tutakulipa milioni, lakini watoto wanapelekwa English medium wanakwenda kusomeshwa kwa mamilioni. Kwa hivyo hawa ni walimu ambao umeweka majumbani, lazima muwape mishahara yao, kwa sababu na wenyewe wana majukumu yao. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, muhofu Allah utatenda wema. Usipomhofu Allah huwezi kutenda wema. Kwa hivyo wafanyakazi wanateseka sana. Sasa hivi mauaji yamekuwa ni mengi mno. Kuna mtu mmoja nilimshuhudia, video ilitembea sana, Mfanyakazi alimkaba mtoto, mimi niko huku sijui ni nchi gani, wallahi nililia sana. Kwa hivyo tuacheni ukatili. Yoyote mwenye ukatili huo aache. Mpende mfanyakazi wako, utakapomjengea mapenzi mazuri atapenda familia yako. Upendo ndo unatengeneza mambo mengi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo leo dada yenu nimeamua kuzungumzia wafanyakazi wanatakiwa wahurumiwe, wasaidiwe, wajaliwe. Leo hii mtu yeye ana maisha yake mazuri, mfanyakazi wake kumtengenezea maisha mazuri anashindwa. Mfanyakazi analala store, tena anatandika mkeka chini, yeye yuko ndani kwenye mavitanda mazuri. Jamani, utayaacha hayo mavitanda mazuri, utayaacha. Tenda wema na Mwenyezi Mungu atakulipa katika wema wako. Kwa hivyo yoyote yule anayemnyanyasa mfanyakazi wake, anajua kwa sababu mimi namnyanyasa, simtendei haki ya kibinadamu, anatakiwa arudi kwa Mola wake, amwogope Mola wake, aweze kutenda wema na aweze kumtendea wema huyu mfanyakazi. Unapomtendea wema mfanyakazi, Mwenyezi Mungu anakulipa malipo makubwa, na uwezi jua maisha yanageuka. Kesho na kesho kutwa Mungu anaweza akakushusha wewe chini kwenye utajiri wako, akampandisha mfanyakazi, siku ya siku ukakutana akakusaidia. Kwa hivyo tufanye wema na Mwenyezi Mungu atatulipa wema. Kwa hivyo leo nimeamua kuzungumzia wafanyakazi. Huruma inaleta kila kitu. Kwa hivyo na huruma haiji bila wewe kuwa na mhofu Mwenyezi Mungu. Utakapomhofu Mwenyezi Mungu utakuwa na huruma, utakuwa na mapenzi ya kuweza kuona huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hivyo nimemaliza kuongea hawa ndugu zangu mabosi. Sasa tunarudi kwenu wafanyakazi. Wafanyakazi, kuwe na nyinyi na roho ya huruma. Bosi amekukosea, unaenda kwenda kumdhuru mtoto. Mtoto amekosea nini? Mtoto amekosea nini? Mtoto hajakosa chochote. Mtoto hana kosa lolote. Mtakwenda kuulizwa, mnawaua watoto wa mabosi. Amekosea nini mtoto? Unafanya dhuluma kubwa kwa ajili ya maisha ya dunia. Maisha ya dunia ni ya kupita tu. Na ndio maana na nyinyi pia mnafanya mabosi wenu wanakuwa wakatili. Kwa sababu gani? Na nyinyi hamuonyeshi mapenzi kwa mabosi wenu. Fanyeni kazi kwa moyo mmoja. Umetoka kijijini, amekutoa kijijini kwa shida, unakaa nyumbani kwake, anakulisha, anakuvisha, eh? Lakini na wewe pia huna huruma na bosi wako. Umeona? Leo hii unaenda kumdhuru mtoto. Bosi anaondoka. Kuna sehemu nyinyi wafanyakazi mnafanya mambo ya ajabu, mnachukua vinyesi, mnawatia vyakula kwenye mabosi wenu. Hii mnafanya dhuluma na mtakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mtu amhofu Mola wake, kwa sababu kuna maisha baada ya kufa na kila kitu kitaulizwa, kila kitu kitaulizwa. Maana kuna mjinga mmoja amenipigia simu, anaambia hivi, wewe mama unapenda kuongea ongea sijui Mwenyezi Mungu, sijui nini. Hivi kuna nani alikufa akaenda karudi? Yaani kitendo cha kufa na usirudi, hiyo tayari ni elimu kwako. Kitendo cha kufa tu usirudi, hiyo ni tayari ni elimu kwako. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, tumcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, sababu dunia hii ni ya kupita na sisi kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Hii dunia, maanake wewe umejikuta hujielewi, umejikuta pap upo pap, unajikuta unaondoka. Kwa hivyo wewe hujitambui mpaka unasema hivi kuna yaani ukishakufa na umekufa, mambo yako yote yamekwisha. Duniani tunapita, akhera ndio makazi yetu, na huko ndio tutakaa milele mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoteremsha kiyama, na kikasimama kiyama, tukapelekwa katika uwanja wa hukumu na tukahukumiwe. Kwa hivyo wewe bosi utahukumiwa kwa dhuluma ulioifanya kwa mfanyakazi wako, na wewe mfanyakazi utahukumiwa kwa dhuluma ulioifanya kwa bosi wako. Na yoyote mwenye kufanya dhuluma katika section yoyote ile, ukamwibia bosi wako, tayari umemfanyia dhuluma. Na mnawaibia mabosi, umeona, kwenye makampuni humo mnawaibia mabosi, mtakwenda kuulizwa. Kwenye majumba mnawaibia mabosi wenu, mtakwenda kuulizwa. Bosi wako hata ukimwibia hata 100, hiyo itakwenda kugharimu. Kwa hivyo ndugu zangu, kila mtu anatakiwa aplay part yake. Mfanyakazi ufanye kazi yako kwa ajili ya kumwogopa aliyekuumba, na wewe bosi ufanye kazi, umhudumie bosi mfanyakazi wako kwa sababu ya kuhofu huyo aliyemuumba. Nafikiri umenifahamu ndugu yangu, nimeikumbusha nafsi yangu sambamba na kukumbusha nafsi yako. Kwa haya ndugu yangu, wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum.